Ma hukumu saumi lhamili walmurdii? Hawa ni watu wawili ambao pia tuwazungumzia. Wana hukumu gani watu wawili hawa? Mwanamke ambaye aliyebeba ujauzito na mwanamke ambaye mwenye kunyonyesha. Ndani ya Ramadhani huwa tupo nao. Mwanamke Ramadhani imemuingilia tayari ameshiba, na maanisha ni mjamzito. Au Ramadhani imemuingilia, maskini ya Mungu anafanya nini? Ananyonyesha. Wana hukumu gani watu wawili hawa? Yubahu lilhamili walmurdii alfitru, inafaa kwa mwanamke mjamzito na yule mwenye kunyonyesha kula fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Munisikilize vizuri eh? Sawaun khafata ala nafsaihima, sawa iwe wamehofia juu ya nafsi zao, au ala waladaihima, au wakahofia juu ya usalama wa watoto wao. Yaani mwanamke mwenye mimba akahofia, nikifunga mimi nitaumia, nitateseka, au nikifunga kiumbe kilichopo ndani ya tumbo kitafanya nini? Kitateseka. Au yule anayenyonyesha akahofia akifunga mtoto wake atakosa lishe bora, maana yake maziwa atafanya nini? Atayakosa, kwa sababu lazima yule mama ashibe ndiyo mtoto apate nini? Apate maziwa. Au akahofia ye mwenyewe nafsi yake, huyu mtoto anaweza kunyonya chakula cha maziwa ninacho, lakini mi mwenyewe binafsi ikawa nateseka. Kwa wale walooa haya wanayaelewa. Mama yule mtoto anaweza kunyonya, hasa mtoto wa kiume huwa ndo wanasema ananyonya sana, si ndi kweli eh? Ama mlei watoto, mtoto wa kiume ananyonya sana. Inafikia mahala yule mama anamkatisha kule kunyonya, anamwambia umezidi bwana, wataka kunitoa roho sasa. Sasa ikiwa siku za kawaida anazokula anamwambia yule mtoto wake maneno hayo, haya siku za kufunga. Sasa watu wawili hawa wanaruhusika kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa iwe wanahofia nafsi zao au nafsi za watoto wao. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hii ni kukubaliana madhehebu ya fiqhi aina nne: Ashafiia walhanabila walmalikia walhanafia. Wamekubaliana hukumu ni hiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Ummu Lishafi'i, kitabu nambari 2 ukurasa 113. Nenda kwenye kitabu Ibn Qudama ambacho tunakiita Al-Mughni, kitabu nambari 3 ukurasa 149. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wadaa anil musafiri, ameweka hukumu kwa yule ambaye ni msafiri, shatra salati, kupunguza ibada ya swala. Msafiri huyu ni yule ambaye anayesafiri safari ambayo kwamba ni ya kihalali, safari ambayo inakubalika kisheria, sio safari ya kukimbia ibada ya kufunga. Kuna baadhi ya watu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwao ndio golden chance, wanaacha kampuni zao, wanakimbilia ughaibuni, wanakwenda kujificha. Lengo ni nini? Ili waweze kula. Safari ya aina hii ni haramu kwa mtu mwenye nia ya aina hii kusafiri kwa lengo la kukimbia ibada ya nini? Ya kufunga. Lakini sisi tunamzungumzia mtu ambaye mfano ni mfanya biashara, imeingiliana yake, yani imeingiliana ile biashara yake kusafiri ni ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Kisheria huyu anatakiwa pia aweze kuacha kufunga. Tuelewana vizuri Sheikh? Lakini pia anapunguza ibada ya nini? Ya swala. Ina maana zile rakaa nne nne ataswali rakaa ngapi? Mbili mbili. Tuelewana vizuri? Magharibi ataswali rakaa tatu kama kawaida. Subhi ataswali rakaa mbili kama kawaida. Zile rakaa nne nne ndo anatakiwa apunguze, aswali rakaa mbili mbili.
Lakini ni safari ya masafa mangapi ama kilomita ngapi? Ni kilomita 84 au kilomita 75 kwa njia ya usafiri wa gari. Anaruhusika mtu mwenye kwenda masafa ya aina hiyo aweze kupunguza ibada ya nini? Ya sala. Nafikiri tumeelewana Kiswahili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka hukumu kwa msafiri apunguze ibada ya swala. Wa anil hamili wal murdi'i, na ameweka hukumu kwa yule mwanamke mjamzito na mwenye kunyonyesha, aswauma au siyama, ameweka ni lazima afunge. Sasa swali linakuja hapa, shekhe, sasa hivi umetuambia hawa hawafai kufunga, na mbona shekhe Mtume anasema wafunge? Maana hiyo wanalazimika, sheria inawabana. Kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kubeba mimba na ana nguvu ya kufunga afunge. Kwa yule ambaye ana uwezo wa kunyonyesha na ana uwezo wa kufunga afunge. Tuelewana vizuri? Lakini wakafanyiwa takhfifu, ikiwa hawana uwezo wa kulifanya jambo hilo ndani ya mwezi wa Ramadhan, wanatakiwa wafanye nini? Wanatakiwa wale. Hiyo ndio sheria. Hadithi kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 715, Ibn Majah kaipokea kwa nambari 1667. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama na yeye amesema anna alhamila, hakika mwanamke mwenye mimba, walmurdhi'a, na mwanamke mwenye kunyonyesha, idha khafata ala nafsaihima, wanapofia juu ya nafsi zao, falahuma alfitru, wanatakiwa wale wanawake hao, wa alaihima alqada'u, na watakuja kulipa baada ya Ramadhan, fahasbun, hiyo imetosha. Halo, mwanielewa lakini eh? Fahasbun, hiyo imetosha. Nikisema hivyo yawezekana wengine wasinielewe, lakini namaanisha ya kwamba kuna maneno ya mitaani haya, sawa Sheikh, kwamba mwanamke ikiwa ni mjamzito, mwanamke ikiwa ananyonyesha mtoto, wanapokula hawa, maana yake watakuja kulipa, lakini watatoa na fidia. Halo, mwanielewa Kiswahili? Lakini kuna baadhi ya watu wanatoa hukumu kama hizo Sheikh, kwamba mwanamke yule ni mjamzito, amekula ndani ya mwezi wa Ramadhani, ananyonyesha, amekula ndani ya mwezi wa Ramadhani, eti aje alipe alafu atoe na fidia. Jamani, si uonevu huu? We mwanamume ukiwa mgonjwa, mbona waacha kufunga? Na ukija ukipona unakuja kulipa, waambao utoe fidia wewe? Mbona twawaonea kina mama na kina dada? Kwa hiyo masala hayo hakuna. La na'lamu fihi baina ahli alilmi ikhtilafan, anasema hatujui chochote juu ya masala haya kwa maulamaa kwamba eti kuna kukhtalifiana, hawa wamesema hivi na hawa wamesema hivi. Hakuna, kauli ni hiyo moja tu. Kama watakula wakimaliza mwezi wa Ramadhani waje wafanye nini? Walipe, hakuna fidia yoyote. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 149. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao. Wa thabata li shaykhi al-kabiri, na imethibiti kwa yule mwanamume mzee, wala ajuzi al-kabirati, na yule mwanamke mzee, idha kana la yutiqani sauma, ikiwa hawawezi kufunga, walhubla, na mwanamke ambaye ni mjamzito, walmurdhi'u, na mwanamke mwenye kunyonyesha, idha khafata, wanapohofia juu ya kufunga kwao, aftarata, watakula wanawake aina mbili hao, wa at'amata, na watalisha kula yaumin miskinan, kila siku maskini mmoja. Hapa pia wamepewa usahali wanawake. Yani mfano una mke wako nyumbani ni mjamzito, sawa, au ananyonyesha, na kila akifunga unamuona anateseka, anapata dhiki na tabu, hautakiwi kumkalifisha Sheikh. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito jamani. Ukimuona mke wako anapata dhiki na tabu katika kumnyonyesha yule mtoto analegea, na huyo huyo wamtegemea akupikie chakula, mwambie my honey, my sweetheart, my love, Wala usisumbuke bwana kufunga. Mimi kila siku unayokula nitakulishia maskini. Allahu akbar. Angalia dini ilivyokuwa tamu shekhe hii. Kila siku unamlishia maskini huyu mmoja. Ramadhani ikimalizika mko sawa tu shekhe. Yeye hatakiwi kulipa shekhe. Tayari kule kulisha kwake maskini huyo mmoja imekava ile saumu ambayo hakuweza kuifunga. Au anapokuwa mjamzito kadhalika ni hivyo hivyo, unamlishia kila siku anayokula maskini huyu mmoja, na Ramadhani ikimalizika habari imeisha. Kwa sababu sisi wanaume tuna matatizo makubwa sana. Mtoto anatakiwa anyonye miaka mingapi ya jamaa? Miaka mingapi? Miwili, eh? Lakini kuna baadhi ya wanaume huwa hatujali vitu kama hivi. Si tunajua kucheza tu ile game. Hajui offside, hajui rafu, yeye anacheza tu. Sasa mwanamume huyu kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto, vitoto vimepangana kaa panya hivi. Ukimuuliza shekhe, vipi katika Uislamu ya jamaa kuna family plan, eh? Lakini sizungumzii family plan ya vidonge au ya sindano, zina madhara zaidi. Wallahi nawaambieni kweli, mwanamke anotumia family plan kinyume na kisheria, ile family plan inaweza kumuumiza. Moja, akiwa ni mwembamba anaweza kunenepa. Kule kunenepa kwake si afya, ni maradhi. Sawa? Anaweza kuwa mnene akitumia akakonda. Kule kukonda kwake sio diet, maana yake ni maradhi, kwa sababu sio mwili wake. Anaweza kutumia family plan, wallahi akaja akatamani kubeba mimba na asibebe mimba tena, akaenda kila kwa specialist, mimi nimekuja sioni damu yangu ya hedhi. Akiulizwa, uliwahi kutumia family plan? Ndiyo, alikuwa nikitumia. Wajua mimi nina kizazi cha haraka haraka. Wallahi Mungu kampa family plan ya maisha. Sasa ametoa fursatu dhahabia kwa mwanamume, anamwambia mimi nitakaa na wewe mpaka lini bwana? Huzai, niruhusu nikaoe mke wa pili. Anafanya nini jamaa? Kidume kinajikunja, kinatoka, kinaoa mke wa pili. Shekhe, alosababisha ni nani? Ni yeye mwenyewe shekhe. Sasa siizungumzii family plan hii ya jamaa, naizungumzia family plan ya kisheria. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifanya nini kwenye family plan hiyo? Wanasema kunna na'zilu wal Qur'an yanzil, tulikuwa tukimwaga chini mbegu zetu na Qur'ani bado inateremka. Ina maana haikuharamisha jambo hilo. Yaani inapokuwa mathalan unamuingilia mke wako, ukifika wakati wa kumwaga zile mbegu, unamtoa mjomba, unamwaga nje, anakohoa nje. Yataka nguvu na imani, maana wakati huo huo ukifika mwanamke ye yuko Madinatul Munawwara na mwanamume naye yuko Makkatul Mukarrama, akili zote zimepotea. Tuelewana vizuri shekhe? Sasa hii ndio family plan ya kisheria. Ukifika kumwaga zile mbegu unamwaga nje, na ikifika zile nyakati ambazo unahisi ni za hatari unakaa pembeni kidogo. Tuelewana vizuri eh? Kwamba hapa naweza kuteleza nikamwaga mbegu akashika nini? Akashika mimba. Hii ndio family plan ya kisheria. Lakini leo tumekujekewa family plan na wazungu hawa. Tuelewana vizuri eh? Wao wenyewe wana vitoto viwili viwili yani. Ndio kanuni waliowekewa. Msomali ataiweza hiyo kanuni? Mgari ataiweza hiyo kanuni? Kweli jamani? Ataiweza hiyo kanuni? Amezoea kila mwaka asema huyu ni jina ya babu yangu, huyu shangazi yangu, huyu sijui mama yangu dogo, hii nani. Sasa usije ukaniuliza swali baada hapo, Shekhe, Mtume amesema tazawwajul waluda alwaduda, oweni wanawake wenye mapenzi ya kweli na wenye sifa ya kuzaa. Kwani alokataa ni nani? Ndio umpotezee haki yake huyu mtoto wa kunyonya. Shekhe, miaka miwili anatakiwa anyonye, wewe unakwenda kumnyima haki yake ya kunyonya. Inafikia mahala mtoto yule anapewa maziwa ya ng'ombe, ama sivyo? Si kuna maziwa supermarket yanaitwa nani, sio eh? Mtoto yule umri wake mkubwa anatumia maziwa ya ng'ombe.
Akija akipata ufahamu akili ni za ng'ombe, wasemaje hao? Kwa hiyo mwanamke anapokuwa mjamzito na anapokuwa ananyonyesha, sheria pia inamruhusu ale na alishe kila ile siku ambayo anayokula maskini huyu mmoja. Nenda kwenye kitabu Irwaul Ghalili lil Albani, kitabu nambari 4, ukurasa 18.